Mechi ya Yanga, kwa sababu yeye mwenyewe pia anaitaka nafasi ya kwanza, ambayo nafasi hiyo ya kwanza pia hata Yanga anaweza kuwa threat kwake, kwa sababu Yanga ana alama 4, mechi mbili zilizobaki akikusanya na alama 10 sawa na yeye. Kwa hiyo ili kujitenga kabisa na hata kusema Yanga asimnusie pale alipo, ni lazima yeye apate ushindi. Akipata ushindi hata huyu MC Alger hawezi tena kumkuta, kwa sababu atakuwa tayari na alama 13 ambazo hata huyu MC Alger akishinda ataishia nafasi ya 11.
Choni. Ya, Said Ramovic aende na mpango gani, mkakati kwenye mchezo huu, hususan mchezo ambao pengine unaweza kuleta nuru?
Ataishia alama 11.
Ya, huu ni mchezo ambao unaweza ukaleta nuru kwa sababu kama Young Africans atapata ushindi kwenye mchezo huo, anasubiri kumaliza mahesabu kwenye mchezo wa mwisho ambao tayari kuna namna ambavyo utakuwa umeshawatengenezea njia ya moja kwa moja, na Young Africans akija kumaliza kazi hapa itakuwa ni rahisi. Namna ambavyo Sead Ramovic anaweza akaenda moja kwa moja ni kwenda kucheza mpira, yani kuhitaji ushindi. Unajua mwalimu, kuna nyakati ambazo haupashi kuwa na uoga kwamba okay, ninakwenda kuwaface Al Hilal, labda walishinda hapa mabao 2-0 na sasa hivi nakwenda ugenini. Popote ambapo watacheza tayari bado kuna ile hali ya ugenini ambayo itakuwa ikiwa face Young Africans. Kwa hiyo watakapokuwa wanakwenda kule, mwalimu asiende na nidhamu ya uoga kwamba okay, let's defense sijui nini. Hapana, mimi naamini Young Africans waende kucheza mpira, yani the first threat is to attack. Yani threat ya kwanza ni wewe kwenda kushambulia. Utakaposhambulia ina maana utamlazimisha mpinzani aweze kubaki kwenye maeneo yao. Tayari ukitazama kikosi cha Young Africans, wachezaji wote wamesharejea kwenye ule ubora wao ambao asilimia wengine wanafika mpaka asilimia 80, na wakishafika asilimia zile, it means wewe kuweza kupata kuweza kuadhibiwa na Young Africans kuna urahisi. Sasa namna gani ambavyo anaweza kwenda kuwatumia tu wachezaji wake ambao ni bora kwenda kushambulia, kulazimisha mashambulizi, force attack. Nyakati zote unakaa kwenye eneo la mpinzani, it means mpinzani atabaki zaidi kwenye eneo lake. Kumbuka Al Hilal, yes, wao watakachokuwa wanakihitaji walau wapate alama ambayo wakishaipata hiyo alama kwanza wanaweza wakawa wanajitengenezea nafasi ya kumaliza kundi unbeaten ambayo itakuwa ni nzuri, lakini pia watakuwa wanaendelea kujitengenezea nafasi ya kubaki kwenye eneo la juu top, ili kusudi walau waweze kuona kama wanaweza wakapata mpinzani ambaye sio mgumu kiasi hicho, kitu ambacho kinaweza kikafanya mwalimu Ibenge, na tayari ameshatingishwa dhidi ya MC Alger, hajapata matokeo ya moja kwa moja.
Yes, sare ile.
Hiyo sare lazima matokeo yale yanawatingisha kwa namna moja ama nyingine. Hiyo itawalazimisha kwa namna moja ama nyingine wajaribu kulinda dhidi ya Young Africans. Na ameona kwamba mimi nilishinda dhidi ya Young Africans lakini hawakuwa kwenye fomu nzuri. Sasa hivi ni michezo mingapi unakwenda kukutana naye ameshinda takriban michezo 7. Kitu ambacho kitakufanya okay, hao wamesharejea kwenye ubora wao na ameshinda dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo itamlazimu mwalimu aweze kujaribu kucheza kwa ulinzi walau apate alama. Na Young Africans kama wakiforce attack, defending with the ball and threatening the opponent, hiyo itamaanisha kwamba watakuwa nafasi kubwa ya kutengeneza nafasi, na wakitengeneza nafasi mbili tatu, kwa sasa hivi wamekuwa clinical, wataweza kupata mabao and henceforth wanaweza wakapelekea kupata ushindi alama 3 kwenye huo mchezo, na hizo zitakuwa ni trigger ya wao kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Japo najua hawawezi kwenda kuingia kwenye mchezo huu wa Al Hilal Omdurman sawa na walivyoingia kwenye mchezo na TP Mazembe. Ndio walikuwa wana force, walikuwa wanashambulia vizuri, lakini ukiangalia TP Mazembe iliyocheza na Yanga walikuwa kama ulivyosema match fitness hawakuwa nayo, walikuwa wazito. Kuna baadhi ya muda walikuwa wanashindwa kufanya maamuzi kwa ya sahihi kwenye maeneo yao. Hata goli la lile ambao Aziz Ki anaenda anafunga, walijua kama ni offside na wakawa kama wana delay hata kama wanatembea badala ya kukimbia kwenda kuwahi kuzuia.
Kuna muda wanasubiri maamuzi ya mwamuzi
Yes, unasubiri maamuzi, na wakati kwenye mpira ni mpaka filimbi ilie, wewe fanya kazi yako. Kwa hiyo naamini Yanga wamerejea na wakifanya vizuri kwenye namna ambavyo wanatumia wings zake wanaweza kufanya vizuri zaidi.
kabisa. Tunarudi iliyosalia ikiwemo Al Hilal, lakini pia MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
MC Alger hao wanafunga safari.
Hizi karata ambazo Yanga anatakiwa azicheze hivi sasa, mentality ya wachezaji inatakiwa iwe kwa kiasi gani? Fitness niliona juzi mechi imeisha, ikabidi kocha wa fitness akawachukua wachezaji karudi nao uwanjani. Yaani mambo yamekuwa faster faster. Ehe.
Hiyo ya fitness alizungumza Ramovic mwenyewe. Ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya walitoka kushinda mchezo goli nyingi, walishinda na Mashujaa I think. Walishinda goli wakafungwa goli 2.
Ilikuwa tatu, ilimaliza 3-2.
Walishinda goli 4. Ilikuwa 3-2, 4-2, 3-2.
3-2.
3-2. Kocha alikuja akazungumza ile mechi kwamba Wakati anafika kwenye timu yake ya Young Africans alikuta wachezaji asilimia kubwa fitness yao imeshuka.
Hawana.
Kwa hiyo akawa na programu ambazo zilikuwa zinawalazimisha wachezaji kurejea kwenye ile fitness ambayo ilikuwa inahitajika. Na nakumbuka kwenye mchezo wa mwisho ambao alicheza kwenye mchezo wa ligi alisema 70% ya wachezaji wake wamerejea kwenye ile fitness ambayo yeye alikuwa anaitazamia kwamba wakifikia kwenye hii level kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya uwanjani na wachezaji wasichoke wakiwa uwanjani. Kwa hiyo nadhani mpaka kufikia mchezo wa jana tayari kuna kitu ambacho tayari alikuwa amekitengeneza, kwa sababu alikuwa na muda kidogo mrefu wa kuweza kupumzika na kuweza kufanya kitu kingine cha ziada. Lakini uligusia hapo kuhusiana na nini ambayo mentality ambayo wachezaji wanatakiwa kuwa nayo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Ni moja ya michezo migumu kwa Young Africans kwa sababu nilikuwa nawaangalia jana Al Hilal nikadhani labda Ibenge ataanza na wachezaji walau wachezaji ambao hawachezagi kwenye kikosi chake, lakini aliingia na mchezaji mmoja tu Kolibali ambaye hakuwepo kwenye first lineup za Al Hilal kwenye michezo iliyopita, michezo mitatu miwili, lakini ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wake wote walikuwepo kwenye kikosi chake, na kitu ambacho kinampa kiburi Ibenge kuto kufanya mabadiliko ya hawa wachezaji ambao wanao ni kwa sababu hana michezo mingi, hana mashindano mengi, ana ligi tu, akitoka kwenye ligi anakuja kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji wake wanahitaji muda mwingi wa kucheza, kama ambavyo ni tofauti na hata Young Africans ambaye ana michezo ya ligi, ametoka kucheza kwenye michezo tofauti tofauti, anazurura sana kwenda kucheza mashindano tofauti tofauti. Unamzungumzia Yanga ambaye anahitaji wachezaji wake waende kwenye michuano ya Chani, anahitaji wachezaji waende kwenye AFCON, anahitaji wachezaji hawa waende kuwatumia kwenye michezo ya ligi, anahitaji wachezaji hawa wacheze kombe la shirikisho kwa maana ya kombe la TFF, anahitaji wachezaji hawa wa Young Africans waje kucheza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni tofauti sana na ambavyo unaweza ukaiona Al Hilal wanavyobadilisha wachezaji na Yanga wanavyobadilisha wachezaji. Lakini kwenye upande wa saikolojia nadhani Young Africans wachezaji pia wanatambua wakishinda mchezo dhidi ya Al Hilal wanakwenda kujihakikishia nafasi, kwa sababu mchezo wao wa mwisho wanakuja kucheza hapa nyumbani na wanakuja kucheza dhidi ya mtu wa moja kwa moja ambaye wanapishana naye, kwa maana ya kwamba mchezo dhidi ya Al Hilal ndio utakaoamua Yanga aende kuchezaje dhidi ya MC Alger kwenye mchezo wake wa nyumbani. Na advantage kwa Young Africans, wana kumbukumbu nyuma, Yanga alikuwa na uwezo mzuri wa kushinda akiwa away, hata tofauti na hata akiwa hapa nyumbani. Yaani unaweza ukamfunga Yanga hapa nyumbani, lakini mkaenda away Yanga akakutandika vizuri sana. Yanga ana record nzuri ya kucheza dhidi ya Waarabu, ana record nzuri ya kucheza kwenye michuano ama mechi kama hizi, kwenye hatua kama hizi za kusaka alama. Ikumbukwe watu wanaweza wakaona kama huu msimu Yanga labda ndio msimu ambao umekuwa mgumu sana kutafuta alama zake kwenye hii hatua ya makundi. Lakini hata kwenye miaka miwili iliyopita, mrejee Yanga kwenye hatua ya shirikisho. Alikuja kutafuta alama hivi hivi mwishoni. Amekuja kusafa sana kutafuta alama mwishoni na alizipatia alama zake away kuliko hata hapa nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi namuona Yanga ana huo uwezo wa kupata matokeo na ana huo uwezo wa kupambana na kwenda kuchukua alama ambazo zitamfanya dhidi ya Al Hilal akaja hapa nyumbani kuja kutafuta ushindi. Na nilimtazama mwalimu mchezo uliopita, aliwatoa kina Aucho kwenye mchezo ule, alikuwa anatengeneza mazingira kwenda kutafuta alama ugenini. Licha ya kwamba Ibenge amekuwa anawasumbua sana Yanga, lakini kwa safari hii naiona Yanga ambayo ina struggle sana kwenye kutafuta matokeo. Kwa hiyo hata utafutaji wake wa matokeo inawezekana ukawa mgumu dhidi ya Al Hilal, lakini Yanga wanaweza wakapata matokeo kwa sababu ya hii trend ambayo wameenda nayo. Yaani kupata matokeo dhidi ya TP Mazembe na ukawachezea vile mpira, kwenda kumsumbua akiwa away kupata alama moja, unarejea hapa unakuja kuchukua alama tatu, alafu pia kuwarejesha baadhi ya wachezaji kwa upande wa Mwalimu Ramovic, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana viwango vyao vimeshuka. Stephane Aziz muangalie sasa hivi, Prince Dube muangalie sasa hivi, Baka na muangalie pia Job namna ambavyo wanacheza. Imesalia tu kwa Diarra. Kama Diarra pia atarejea kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, na iamini Young Africans inakwenda kuchukua alama kwenye mchezo wa ugenini.
Chanzo kilikuwa wapi kutokea Young Africans?
Sababu ya kubwa ya kuweza kupata penalty kwa TP Englebert Mazembe kwanza ni interception ambayo ilitokea haraka wakati Young Africans tayari wenyewe wana umiliki wa mpira wanakwenda Kushambulia. Na kumbuka ule mchezo Young Africans walikuwa wana uhitaji. Kama wana uhitaji ni maeneo gani ambayo wanayatumia zaidi? Ni kwenye maeneo ya wing backs wanawatumia zaidi, kwa maana ya kwamba ku overlap na kwenda juu. Kwa hiyo tayari alikuwa ameshapiga hatua kadhaa kwenda kujaribu kuongeza idadi ya washambuliaji ambaye ni Chadrack Boka, kwa sababu mentality tayari inaonekana kwamba sisi tunakwenda kushambulia. Wakatumia half space, TP Mazembe inapigwa Leon Glass cutted pass ambaye imekwenda inatembea chini ikakata mstari wa ulinzi ikaingia kwenye nafasi nzuri na mchezaji akawa kwenye eneo zuri kwenda kushambulia. Chadrack Boka anarejea kwenda kuisaidia timu kwenye ulinzi. Kumbuka anarudi akiwa na pressure na akiwa na kasi kubwa, na amekuwa akifanya hivyo si mara moja. Chadrack Boka pamoja na mwenzake Ibrahim Bacca, na tumekuwa tukisifia what a tackle, ila angekosea kidogo tu. Ni namna hii namna hii, wamekuwa wakifanya si mara moja si mara mbili, na tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwa kuwasifia. Kwa hiyo kuna nyakati ambapo unaweza ukawa unaenda kufanya kitu ambacho ni bora, lakini ukakosea kidogo, ukafanya makosa. Ndio kitu ambacho alifanya Chadrack Boka. Expectations zake alikuwa anatamani aucheze ule mpira uende walau kuwa kona. Watu wana angemwacha sio asingekuwa na madhara. Hakunaga kitu kama hicho kwenye football. Try your best kuweza kujaribu kuisaidia timu, lakini kwenye kufanya vile hakugusa kabisa mpira, amekwenda ametenda madhambi ambayo imepelekea mkwaju wa penalty na wameutumia vizuri kabisa TP Mazembe kupata bao. Lakini Young Africans hawakudrop baada ya kuconcede, bado waliendelea kupambana. Na unajua kuna aina ya mabao ambayo unafungwa huwa hayakatishi tamaa. Yaani kuna aina ya bao unafungwa unaona okay, hapa nilifanya kosa, hapa nilifanya kosa, hapa nilifanya kosa, hapa nisirudie. Mabao ambayo yanakatisha tamaa ni kwamba unaona umefanya kila kitu kwa usahihi, umedefend kadri ya uwezo wako wote, lakini umejikuta umeconcede. Yale mabao unaona hata mchezo unaona wachezaji wanakaa kama wanalala hivi, unaona mbona imekuwa hivi. Yale huwa kidogo yanafanya watu wakate tamaa. Yaani ile kasi ambayo alikuwa nayo huioni. Lakini Young Africans waliona tumeconcede kwa sababu hii, wala hawakuchoka, wakaendelea kupush. Lakini still na kupush kwao bado kulikuwa kuna advantage kwa upande wa Young Africans. Kwa sababu gani? Mazembe hawana match fitness, hawana match fitness kabisa, hawana mipango ya kwenda kushambulia. Yaani ukiachilia nafasi hiyo ambayo walitumia kwenye half space, hakuna nyakati nyingine ambapo uliona kwamba Mazembe okay wanatamani kufanya kitu hiki, hapana. Why? Hawana match fitness, yani ule utayari wa mchezo hawana. Kwa sababu gani? Baada ya kucheza na Young Africans wamekwenda michezo kadhaa bila kucheza, ina maana wamekuwa wakifanya mazoezi. Mazoezi ni tofauti kabisa na unapokuwa na mechi. Mechi kuna namna ambavyo inakujenga na inakuandaa kwa ajili ya michezo mingine ambayo inafuata. Kwa hiyo Young Africans walitumia advantage hiyo kuendelea kupush. Yaani ukitazama kulikuwa kuna ugumu wa kuweza kukata mstari wa Mazembe wa ulinzi ili kusudi aweze kufika eneo la mwisho. Dakika kadhaa zile za kwanza Mazembe walijaribu kushika mchezo mpaka ambapo ilihitajika individual brilliance, uwezo binafsi ambao alikuja kuonesha Clement Mzize kufunga aina ile ya bao kupigia mbali kamba. Lakini baada ya hapo Mazembe sasa ukishacheza muda mwingi, ina maana na haukuwa na mechi nyingi, tayari unaanza kupoteza ile focus. Tayari Mazembe wakapoteza ile focus, ambapo Young Africans wakawa na uwepesi wa kuweza kufika eneo la mwisho. Ni tu hawakuweza kuwa very clinical, lakini waliweza kufika zaidi eneo la mwisho. At the end of the day wakazipata hizo nafasi na wakaweza kuzitumia, ambazo zimewapa advantage ya kupata ushindi wa mabao matatu, ambaye amekuwa ni faida kubwa na matokeo makubwa muhimu kwa Young Africans.
Eneo muhimu zaidi ambalo Yanga juzi walikuwa nalo lilikuwa ni eneo gani ambalo pengine kocha Sead Ramovic aliweka mkazo kidogo baada ya half time na kuwapa ushindi huo mkubwa?
Nadhani mwalimu aligundua kwamba ana wachezaji wengi ambao wapo maturity, wachezaji ambao wamefikia hatua mchezaji hahitaji kufundishwa, anahitaji kuelekezwa. Unajua kuna kipindi ambacho wachezaji, kuna vipindi tofauti wachezaji wanavyo. Kuna kipindi ambacho mchezaji, mfano timu ya Simba sasa hivi Simba wapo kwenye kipindi ambacho ukimfundisha mchezaji anashika kitu, anaenda kufanya ulichomfundisha wewe mwalimu. Umri wao wa wachezaji wengi aggregate yao ni umri wa miaka 20 na kitu, 26 kushuka chini, asilimia kubwa ya wachezaji wengi ambao wapo Simba. Lakini ukienda kwenye kikosi cha Yanga wana edge ya wachezaji ambao experience yao ni ya kiasi kikubwa mno. Unawazungumzia akina Khalid Aucho, wamecheza kwenye mataifa makubwa kwenye uwezo mkubwa. Unazungumzia akina Stephane Aziz, wamecheza kwenye kipindi kikubwa kwenye mafanikio makubwa na timu kubwa kama ASEC. Unawazungumzia kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, wamecheza kwenye level ambazo huwezi kuzizungumza kwenye udogo huu ambao tunautazamia. Ni Yanga ambayo ina wachezaji ambao wamekomaa kiakili, wamekomaa kimwili, wamekomaa kimbinu.
Ina maana kitu ambacho ukimuelekeza moja kwa moja anaenda kukifanya. Anakifanyaje? Anakifanya kwa experience aliyonayo, anakifanya kwa quality ambayo wanayo. Ndicho ambacho Young Africans wanacho. Kwa hiyo mwalimu akigundua kwamba TP Mazembe wana udhaifu sehemu hii, akienda kuambia wachezaji, Aziz Ki una uwezo wa kufanya hiki na hiki na hiki. Sasa hivi TP Mazembe tukiwa place kwenye lango lao wanakatika upepo mapema. Na kuhitaji Dube ukimbie, na muhitaji Stephen Aziz Ki atengeneze nafasi, na kuhitaji Clement utumie uwezo wako kwenye kufanya mashambulizi kuelekea kwenye lango la TP Mazembe, tunapata goli muda sio mrefu. Ndio maana ukitazama Yanga mnaweza mkawafunga goli dakika za mwanzoni, lakini wakarejea kwenye ule ule ubora ambao ni wa kawaida ambao wamezoeleka. Ukamwona Khalid Aucho hapigi mpira ovyo ovyo. Kuna siku moja hivi Ally Kamwe alikuwa anazungumza kama utani kwamba wakati wao wanatafuta goli moja kwenye uwanja wa TP Mazembe, Dickson Job alipiga mpira ukatoka nje. Akanasema alimfokea Dickson Job kutoka kule Kongo mpaka wanafika hapa. Unafikiri kwa nini alikuwa anazungumza hivyo? Anajua level ya wachezaji wa Young Africans walionayo. Hata timu iwe kwenye pressure ya aina gani, tumefungwa, tumetanguliwa goli mbili, huwezi mchezaji ukabutua mpira nje. Tutashusha pressure timu, tunaanza kucheza. Khalid Aucho ana uwezo mzuri wa kushusha timu kwenye pressure na akaichezesha timu ikacheza kwenye muundo ambao unahitajika. Kwa hiyo Young Africans level ambao wanayo sasa hivi sio level ya kufundishika, ni level ya kuelekezwa. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia walivyoenda kwenye dressing room, mwalimu akawaelekeza tunatoka kwenye mpango kazi tuliokuwa nao mara ya kwanza. Mpango kazi wa sasa hivi ni kwenda kuwa press TP Mazembe, tunapata goli dakika chache tu. Angalia walivyorejea, wamekuja uwanjani, wameangalia madhaifu ya TP Mazembe, wamerejea, wamekuja kutengeneza nafasi, wamepata magoli. Clement Mzize yupo kwenye kipindi ambacho ananufaika na matukio mawili. Anacheza na wachezaji ambao wana experience kubwa, lakini pia yupo kwenye edge ambayo ukimfundisha kitu anakishika kichwani. Mtazame performance yake mpaka hivi sasa. Michezo 16 kwenye ligi ya mabingwa toka kwenye hatua za awali, amefunga magoli 8 na amefunga magoli mawili mawili kwenye michezo migumu. Amefunga dhidi ya Vital O, anafunga sasa hivi dhidi ya TP Mazembe. Ni mchezaji ambaye unamwona amerelax, anacheza mpira ni kama ukiwa unamwangalia Clement Mzize sasa hivi unaweza ukasema unacheza, yani mchezaji ambaye yupo kwenye umri wa kina Prince Dube, anafanya matukio sahihi kwa wakati sahihi. Muangalie ambavyo anakwenda kuattack team, anavyopunguza mchezaji mmoja mmoja, anavyomtazama goalkeeper amekaa wapi, anavyofanya maamuzi sahihi kwenye eneo sahihi. Ukipata mchezaji ambaye ana uwezo wa kushuti kutoka eneo ambalo alikuwepo Clement Mzize na akaweza kulitarget goli, ni mchezaji ambaye unamwona kabisa aliskani kabla ya kwenda kucheza ule mpira. Alitambua nikichukua mpira hapa, nikidribble mpaka pale, golikipa atakuwa amekaa kwenye lango gani. Uwezo wangu wa kwenda kupiga mpira kutokea eneo ambalo mimi nipo mpaka kwa golikipa, nikitumia nguvu aina gani ya nguvu ambayo naweza nikaitumia ikaenda ikatarget lango la mlinda lango na mlinda lango ashindwe kuugusa ule mpira. Akili kubwa sana ambayo anatumia Clement Mzize. Yaani kwa sasa hivi kwa Young Africans ninaamini kama kuna mchezaji Young Africans yupo pale alafu akanatumia experience ya wachezaji ambao wapo kwa Young Africans, tunaweza tukapata cream ya wachezaji wengi ya Young Africans ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, kwa sababu kila eneo ambalo Young Africans wanacheza sasa hivi kuna mchezaji ambaye ana experience kubwa sana, ana uwezo mkubwa. Angalia kwenye mbavu za pembeni kuna Boka, kuna Yao. Angalia wanachokifanya kina Dickson, wakina Kibabage kwenye maeneo hayo ya pembeni. Mwangalie Kibwana Shomari tangu amepewa nafasi kwenye kikosi cha Young Africans, itazame Yanga ambavyo inapata matokeo. Yaani mpaka mwalimu mwenyewe anakuwa na wasiwasi kwamba da, hapa Yao akija naanzaje kumtoa Kibwana Shomari, Yao aje akae kwenye hiyo nafasi yake. Tazama kwenye eneo la katikati, Khalid Aucho kila mara huwa anazungumza kwamba Aucho yani ni mchezaji ambaye kabla hajafanya kitu lazima askani. Angalia goli ambalo ameenda kutengeneza pasi yeye na Stephen Azizi. Wameshuka chini kwenye eneo lao. Angalia mchezaji ambaye alikuwa na mpira kwa upande wa TP Mazembe, ni mchezaji ambaye TP Mazembe wanamuamini kwenye kudribble, kwenye kukaa na mpira. Ameenda amempokonya mpira mchezaji ambaye alikuwa na mpira, anaondoka Semanza Zonze. Amepokonywa mpira, Aucho anaondoka, anapiga pasi kwa Aziz Ki, Aziz Ki anamrejeshea, Aucho anaangalia eneo sahihi, anamrudishia Aziz Ki kwenye eneo ambalo Azizi yupo free, anaupress mpira ule, goli linaingia.
Ni akili ambayo Khalid Aucho kwa wachezaji wachache sana ambao wanao, yani kumpata nambari 6 ambaye ana uwezo huo wa kupanda timu, wa kupandisha timu ama akaenda kumaliza, ni uwezo ambao tunazungumzia wanao akina Rodrigo, wanao akina Declan Rice kwenye vikosi huko. Huwezi kupata nambari 6 wa kiwango cha Tanzania akazunguka kama ambavyo anafanya Khalid Aucho. Ni kitu ambacho mimi kwangu mimi kwa Young Africans, kama unacheza nao, huwezi kucheza na Young Africans ukacheza na mwalimu tu. Cheza na Young Africans ukiamini unakwenda kucheza na timu nzima ya Young Africans, kwa sababu kuna wachezaji ambao peke yao tu wana uwezo wa kuamua matokeo. Lakini unakwenda kucheza na Yanga ambayo bado ina mwalimu ambaye anaweza akaifundisha timu na ikapata matokeo, lakini unakwenda kucheza na Yanga as a group. Yanga wakiamua kucheza wao kama wao timu nzima, bado watakusumbua wewe, hata kama umemuini mwalimu, hata kama umemuini mchezaji mmoja mmoja. As a group Young Africans wao wamekaa kwa muda mrefu, wanaweza wakaamua kitu na wakapata matokeo. Kwa sasa hivi Yanga ni miongoni mwa timu ambazo hata zidrop vipi, yani kurejea ni kesho, ni kesho kutwa. Ni timu ambayo hata ikishuka leo unaamini kesho na kesho kutwa inarejea, kwa sababu ina quality nzuri ya wachezaji, ina experience players, ina wachezaji ambao wana individuals, ina timu ambayo inaweza ikaamua kitu chochote kwa wakati wowote.
Sawa.